Kijijini Kamwanda, tarafa ya Kirando, wilaya ya Nkasi, ndipo amezaliwa mtoto Faraja Sindani. Kutoka Iringa mjini mpaka Nkasi ni takriban kama kilomita 540 hivi, na kutoka Nkasi hadi Kirando inasemekana ni kilomita 60. Hivyo safari hii ina takribani kilomita 600 hivi kumfikia mtoto Faraja. Lengo la safari hii ndefu ni kufuatilia afya ya mtoto Faraja. Na baada ya safari ndefu, hatimaye kwa mbali kunaonekana tarafa ya Kirando. Nafika ofisi ya mtendaji kata Kirando, nakutana na mwenyekiti wa kijiji, na baada ya kujitambulisha naanza kuulizia habari za mtoto Faraja ambaye amezaliwa kijijini hapo kwa njia ya upasuaji usio wa kawaida. Mwenyekiti wa kijiji anayejitambulisha kwa jina la Francis Alex Mirindi anaeleza namna safari ya mtoto Faraja ilivyokuwa.
Alex Mbilingi,
Mwenyekiti wa kijiji gani?
mwenyekiti wa kijiji cha Kamwanda, wilaya ya Nkasi.
Asante sana. Tumepata habari juu ya uwepo wa Bi Joyce Kalenga Mweupe ambaye alijifungua kwa njia ya kujifanyia upasuaji mwenyewe.
Ndio,
Bila shaka ni kijiji hiki na tarafa hii.
ndio.
Hebu unaweza ukatuambia kwa kifupi ni nini kilitokea?
Kwa kweli ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 5 alfajiri na mapema, siku ambapo mke wangu mimi kama mwenyekiti alimpeleka mama mjamzito hospitali. Alipofika pale alikuta kuna heka heka ya waganga wakiwa wanamtafuta mama mmoja ambaye ndio huyo Joyce Kalenga Mweupe. Katika heka heka ile waganga, nesi aliyekuwepo wazamu kipindi hicho, wakahisi kuwa inawezekana huyu mama atakuwa amekwenda amerudi nyumbani. Kwa hiyo mke wangu akaongozana na mtu ambaye ndiye sasa waliondoka kwenda nyumbani kwake kwenda kumtafuta. Maana yake yule mama kwa historia alifikishwa pale usiku wa saa 5 akiwa mjamzito, kwa maana ya kwenda kumfanya maandalizi ya kujifungua, na yule aliyemsindikiza alipomfikisha aliruhusiwa kurudi nyumbani. Kwa hiyo alipewa wakati wa usiku wa kufanya mazoezi. Alivyokuwa anafanya mazoezi, kwenye mazoezi hayo ndio yule mama aliamua aje kuondoka, lakini sijajua kitu kilichomsibu mpaka kufikia tu kuondoka. Mke wangu akiwa anaondoka kwenda kwenye ile eneo, wakati akiwa anakwenda kumtafuta, akiwa anakwenda kutekeleza agizo la kuomba katika harakati ya kumtafuta, alivyofika pale alikuta kuna baadhi ya, maana tayari ilikuwa ishakuwa alfajiri sasa hiyo. Alikuta kuna watu ambao wa majirani sasa wamekaa maeneo maeneo kwa mbali, yani wakiwa wanaonekana namna fulani ya kuzunguka ile nyumba ya huyo mama Joyce. Kitu ambacho kilichoonekana ni watu kusema kwamba kuna tukio limetokea hapa ambalo mke wangu alivyoenda kushuhudia ilimlazimu anikimbilie mimi kama mwenyekiti. Mke wangu mimi sasa akanifuata nyumbani, akaniambia nyumbani kwenye mtaa wetu huu kitongoji hiki cha Kalya kuna mtu amejipiga operation mwenyewe. Kwa haraka haraka sikupokea, maana nilikuta nazungumza na watu. Yaani nilisikia lakini ni kama halikuniingia vizuri. Dakika chache nilimuona mtu amekuja na pikipiki kuja kunichukua pikipiki.
Ambaye ni nani?
Akaniambia, aliyenichukua na pikipiki yule anaitwa kwa jina maarufu wanamuita Deus. Akanichukua moja kwa moja hadi eneo la tukio. Nilikuta watu wamezunguka lile eneo. Nikauliza kuna nini? Kwa sababu mwenyekiti, kuna tukio la ajabu, hebu ingia mwenyewe ujishuhudie. Kwa kweli kitendo cha kufika pale mimi mwenyewe nilishikwa na uoga.
Hapo ni nyumbani sasa kwa Joyce.
Nyumbani kwa Joyce.
Mtaa wake unaitwaje?
Mtaa wake unaitwa Kalya, kitongoji, sio mtaa, kitongoji, maana huko hatuna mitaa.
Panaitwa kitongoji cha Kalia, ambacho hicho kitongoji kiko ndani ya kijiji cha Kamwanda. Nilikuta tukio hili, nilikuta ule mama hapa ameshajipasua.
Ilikuwa ni kama saa ngapi?
Ilikuwa alfajiri saa 12 kwenda saa 1 kabisa mimi wakati nafika pale. Maana tayari na watu washafaje? Wameshafika pale, kundi la watu washafika pale. Watu walikuwa ndio wameanza kutaka maana walikuwa wameshaanza kujiandaa kutaka kuanza kuinua ule mwili. Nikamwambia mfunueni nione. Kufunua hivi, nilishtuka sana. Maana niliona utumbo wote huko nje ushamwagika. Alafu na mtoto ameshatolewa yuko chini hapo, chini ya miguu yake, yani chini ya mapaja. Utumbo wote huko nje. Nikawasihi wananchi, nikawaambia hebu muinueni haraka sana tumwaishe wapi? Hospitali.
Na alikuwa kwenye mazingira gani? Alikuwa ndani ama nje?
Wakati huo alikuwa ndani.
Chumbani kwake?
Alikuwa sebuleni.
Sebuleni.
Na palikuwa kuna godoro. Ina maana ile zoezi alitoa nguo zote, akabaki hivi kama alivyo. Kwa hiyo ikabidi ndio wakamchukua tukamweka kwenye kitanda ambacho kilikuwa kimeandaliwa, ndio kumbeba moja kwa moja hadi wapi? Kituo cha afya.
Mlitumia usafiri gani?
Ilikuwa kwa mguu tu, yaani tulitumia kwa mguu tu. Hatukuwa na usafiri wowote, kwa sababu hata namna usafiri namna ilivyokuwa ule ilikuwa ni vigumu sana kumweka kwenye usafiri, kwenye pikipiki, kwenye, yani haiwezekani. Maana yake alikuwa amelala chini, inabidi kumweka hivyo na kumweka katika hali hiyo hiyo. Kutoka pale hadi hospitali, kutoka nyumbani kwake hadi kituo cha afya pana umbali kama wa kilomita 1 nafikiri. Tukafika pale, nashukuru Mungu sana. Madaktari waliokutwa tuliowakuta walionyesha ushirikiano mkubwa sana. Yaani ushirikiano wa aina yake katika hali ya kujitahidi kunusuru na kuokoa maisha ya mama huyo Joyce.
Hichi kituo cha afya ni hichi hapa Kilando.
Na
Kituo cha afya ni hichi hapa.
hapa Kilando. Walimpokea na kwa kweli walipigiana simu dakika chache tu, nikaona waganga wafaje wamejaa, na hatimaye wakaanza zoezi la kuendelea kuokoa mwili wa Joyce.
Na wakati wa kumbeba huyu mtoto mlimbebaje? Maanake mlimbeba pamoja na mama au mtoto alikuwa ameshatolewa?
Yule mtoto alibeba pamoja na mama sababu alikuwa bado ameungana. Yaani ule alikuwa hajakatwa bado utumbo, kila kitu.
Hajakatwa kitovu.
Yaani kila kitu mtoto anavyozaliwa ndivyo alivyokuwa hivyo hivyo. Yaani hakuna kitu ambacho kilikuwa sana tu alikuwa ametolewa mle tumboni. Nilichokifanya tuliwazuia watu kugusa utumbo kabisa.
Chochote.
Kwa hiyo tulichokifanya tulichukua nguo yake tukafunika ili kuepuka ile hewa isije ikamdhuru.
Na hapo nyumbani kulikuwa na mazingira gani? Umesema kulikuwa na watu. Huyu mama ana mume pengine?
Huyu mama na mume.
Na mume wake alikuwa wapi?
Mume wake kihistoria, mume wake anafanya shughuli za kilimo. Kwa hiyo mume wake alikuwa yuko shambani, kwa maana alikuwa amehamia shamba.
Na ni mtoto wake wangapi huyo mama?
Kwa taarifa ule mtoto wake ni wa nane sasa.
Katika kijiji hiki kuna tukio kama hili liliwahi kutokea hapo nyuma?
Katika kijiji kwa kweli tukio haijawahi tokea kabisa. Haijawahi tokea, na tuseme wacha kijiji hiki tu. Mpaka nimefika umri huu sijawahi sikia tukio kama hili. Tukio la ajabu la aina yake.
Labda ulibahatika kufanya mahojiano naye huyu mama.
Ndio.
Anasemaje?
Nilifanya naye mahojiano huyu mama, alinipa kwa ufupi sana, lakini baadaye alisema kwa
Ilikuwa ni muda gani tangu tukio kutokea?
wakati nimefanya naye mahojiano, yani nimekuja kufanya naye mahojiano baada ya kuwa amekwenda Sumbawanga na amerudi. Sababu alichukuliwa, alitolewa hapa na mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa. Walisema wanahitaji kumchukua kwenda kumfanyia vipimo zaidi, matibabu zaidi.
Matibabu.
Kwa hiyo alivyorudi baada ya siku 3, nafikiri tangu nimefanya naye mahojiano na karibuni siku 5. Maelezo yake anaeleza vitu ambavyo kwa kweli havielezeki sana hata kwa picha, maana anaeleza kwamba ni kama kuna kitu wakati alipokuwa na hali ile kuna kitu aliona kimekuja kumvamia. Yaani kinakuja kama kumlazimisha. Yaani ni vitu kama ukiangalia ni kama vitu vya sijui niseme mapepo sijui vitu gani, yani Yani havielezeki. Unaona? Ingawaje maelezo haya yanatofautiana kidogo na historia ya paka hatua ile ya kujipasua. Kwa sababu historia paka kujipasua mle ndani wakati kabla hajafanya ile tukio, mle ndani kabla hajafanya ile tukio, kwa maelezo sasa mahadisio ya mtoto, kulikuwa kuna mtoto mle ndani
Ndani kwake.
nyumbani, mle ndani mwake alikuwa na kitoto kidogo hivi, kama kinaweza kuwa kama na miaka kati ya 7 hivi au 8. Yule mtoto yule kijana ni wa kiume, anahadisia, anasema kwamba mama yake alimwambia nenda kamuite mke wa mjomba wako.
Ilikuwa saa ngapi?
Muda huo anasema ilikuwa ni saa 10 usiku. Yaani baada ya kutoka huku hospitalini, sijajua alitoka muda gani sasa huku hospitalini, akawa amekwenda wapi nyumbani.
Hospitali. Nyumbani.
Akiwa mle ndani alimwambia yule mtoto, nenda kamuite mkamjomba wako.
Mjomba.
Sasa alipomwambia nenda kamuite mkamjomba wako, yule mtoto alivyotoka, baadaye wamekuja na ule mkamjomba wake sasa ule ndo walivyofika wakakuta ile tukio tayari usiku huo.
Usiku huo.
Yule mama ambaye ndiye yule mama ambaye alikwenda kuita na ule mtoto ndio yule aliyempeleka hospitalini usiku ule wa saa 5 ya jana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba paka mtu ukichunguza sana, yani ripoti hii ya huyu mama, maelezo ya huyu mama na historia ya huyu mtoto anayohadisia wakati mama yake anamtuma, unaona kabisa kwamba yani upate picha iliyo kamilifu. Yeye anaelezea ni kama alivamiwa kitu fulani ambacho kilimshawishi kufanya kile kitu. Alafu mtoto anasema alitumwa na mama yake kwenda wapi? Kumuita mkamjomba wake.
Kumwita.
Maana yake mtu anayeita ni kama anajiandaa kufanya maandalizi fulani kwamba ili ampishe afanye kitu ili abaki peke yake. Unaona? Kwa hiyo unaona kabisa hapa kidogo kidogo historia inachanganya kidogo. Kwa hiyo nafikiri iko hivyo.
Na pengine hao watoto wengine walikuwa wanasemekana walikuwa wapi?
Watoto wengine pale hawakuwepo. Nafikiri historia ya watoto wengine wako wapi, wanaishi vipi, atahadisia mwenyewe.
Lakini kwa muda huo palikuwa na huyo mtoto mmoja.
Palikuwa na mtoto mmoja.
Na wauguzi wanasemaje pengine katika mazingira yaliyotorokea?
Kwa kweli wauguzi siwezi kuwasemea sana. Wauguzi wataweza kujieleza wao wenyewe kwamba ilikuwa vipi mpaka ule faje kutoroka pale. Unaona? Kwa hiyo nafikiri historia ya wauguzi anaweza kaizungumzia daktari. Mimi nazungumzia tukio la kutoka nilivyokuja kuitwa na mke wangu na ule wa pikipiki na hadi kufikisha wapi hospitalini.
Na sasa anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri na hata majuzi ya usiku nilikuwa nikamwona anaendelea vizuri tu.
Sawa sawa. Na unadhani mwenyekiti, kuna shaka yoyote ya kwamba labda na kuchanganyikiwa kwa akili ama
Historia ya ule mama, mama yake mzazi alitupa historia. Mama yake mzazi alitupa historia. Siku hiyo amekuja mkuu wa, alikuja askari polisi, yani tulikuwa jeshi la polisi, fikiri karibu safu nzima ya kijiji ya kata tulikuwepo. Alitoa historia yule mama, namna ambavyo mwanaye alivyokuwa. Historia ya yule mama, mama yake mzazi anasema upande wake yeye yule mama, dada zake yani karibuni wote walikuwa wehu. Na historia ya yule mama mwenyewe, kila anapopata ujauzito huwa anatokewa na kitu kama vile mashitani, yani kama vile kukuma kitu fulani, anakuwa kama vile kichaa kabisa. Wakati mwingi wanasema, maadisio wanasema wakati mwingine huwa kama hakuna wanaume wa kumshika wa nguvu ili ajifungue, ataanza kukimbia ovyo wakati wa kujifungua. Anasema ni huwa anajifungua kwa kumshika kwa nguvu zote wanaume wazima. Kwa hiyo anajifungua kwa mfumo kama huo.
kwa hao watoto wengine?
Kwa watu wengine hao. Unaona? Nafikiri historia hiyo hata yule ambaye ni wifi yake sasa Huyo ambaye mke wa mjomba huyo, na yeye anadisia hivyo.
Huyu mke wa mjomba.
Ingawaje anasema ni kama kulikuwa makosa fulani wakati anafikishwa pale, unajua madaktari wanahamishwa, wanaletwa wengine wapya, wengine hawajui historia za watu. Kwa hiyo wakati anafikishwa pale, itakiwa huyo ampe historia nesi kwamba huyu pamoja tumemleta lakini ana matatizo 1, 2, 3.
Tatu.
Lakini anaonyesha historia hiyo hakuipata.
Sawa sawa. Nyinyi kama serikali ya kijiji sasa, mnamsaidiaje huyu mama?
Kwa kweli kama kijiji tumekuwa na mawasiliano ya karibu, kwa maana kujua maendeleo yake na namna gani anavyoweza kuishi. Isipokuwa kutokana na mazingira magumu pia kiuchumi, mazingira yake yule mama na mazingira magumu sana kiuchumi. Yaani yeye na mume wake mazingira yao ni magumu sana kiuchumi. Hata ukipafika tu mwenyewe utaona kabisa ni kweli kwa kweli mazingira ya kiuchumi ni magumu sana. Lakini pia kutokana na hilo, msaada mwingine kwa maana ya fedha na nini, kwa kweli serikali ya kijiji hatujafanya hicho kitu, kwa maana ya kama unavyojua hata serikali pia zinayumba kiuchumi pia, hatuna fedha. Unaona? Kwa hiyo nafikiri labda tu kwa maana ya kujaribu kukaa na majirani ili waweze kumsaidia kwa maana ya hata kidogo kidogo, hilo hicho ndio tumejaribu kukifanya, hicho ndio tumejaribu kukifanya.
Kisha baada ya kuchukua maelezo kutoka kwa mwenyekiti, safari ikaanza kuelekea nyumbani kwa mama Faraja. Inapokaribia nyumbani hapa, mtoto anaanza kulia. Bi Joyce anakwenda kumleta mtoto ili apate kumnyonyesha. Na kisha baada ya kumnyonyesha, tunaanza mazungumzo na Bi Joyce. Bi Joyce anaishi katika nyumba ya chumba kimoja na sebule, na sebule hiyo kwa sasa inatumika kulala yeye na mtoto Faraja. Na ndani ya nyumba hii, nyuma ya mlango, ndipo lipo godoro ambalo mama analitumia kulala na limetandikwa chini, na pembeni yake kuna dishi ambalo linatumika kama kitanda cha mtoto Faraja. Chakula chao kwa mchana wa siku hiyo watapata viazi vitamu ambavyo vimechemshwa. Na katika godoro lile ndipo inasemekana kwamba Bi Joyce alijifanyia upasuaji. Mazungumzo na Bi Joyce yanaanza. Bi Joyce, habari yako?
Ni nzuri.
Hongera kwa kupata mtoto.
Ni safi tu.
Mtoto ni wa kike wa kiume?
Ni wa kike.
Majina yako kamili unaitwa nani?
Naitwa Joyce Mweupe Kalinda.
Joyce Mweupe Kalinda.
Joyce Mweupe Kalinda.
Una umri gani Joyce?
Miaka zangu na miaka 28.
Miaka 28. Na huyu ni mtoto wako wa ngapi?
Wa 8.
Mtoto wako wa 8. Na mtoto wako wa kwanza ana umri gani?
Ana miaka 18 ni huyo hapo.
Aha, yule binti wa kike ana miaka 18. Na huyu ana siku ngapi sasa?
Huyu anakaribia wiki 3.
Ana wiki 3. Na watoto wako 8 ni jinsia gani?
Mmoja na miaka, huyu ndo ana miaka 18.
Wa kike. Huyo ndo wa kwanza.
Wa kike.
Wa pili?
Wa kiume ana miaka 10, ana miaka 13. Mwingine ana miaka 8, mwingine ana miaka 10, ana miaka 5, mwingine ana miaka 4.
Mwingine bado wawili ili wafike 8.
Wawili wamekufa.
Aha, wawili walifariki. Na watoto wako wanasoma?
Mmoja ndio anasoma la pili.
La pili.
Wote hao bado ni wadogo. Huyu ndo mwingine tunamuingiza mwaka jana. Yaani tulitaka tumuingize mwaka huu. Nikaona hali yangu kuugua na nini mpaka nikaja kupatikana na tatizo hili kwa kweli. Niliangalia, ngoja kanisaidie kunibebea mtoto. Kumbe hao wengine mmoja ndio alihuni la tatu ka kiume yako.
Sawa sawa. Na Huyu wa kwanza anasoma?
Huyu wa kwanza aliishia la 4 akawa ameacha yeye.
Kwa nini?
Si unajua mabinti walivyo mama.
Kwa hiyo hasomi sasa.
Hasomi.
Kwa hiyo anafanya nini?
Hapa ananisaidia tu kazi. Kwa vile nina hali hii ndio maana anisaidia yeye.
Sawa sawa. Haya, Joyce, hichi kijiji chako kinaitwaje?
Huku baba hawa mimi kwa kweli sijuagi sehemu hii, najuaga tu Kamwanda. Ndio hiyo hiyo.
Aha, ndio hiyo hiyo. Sawa sawa. Na hapa unajishughulisha na nini hasa?
Hapa kujishughulisha kwangu, nimekaa kwa saizi, kujishughulisha kwangu ni kulima tu basi.
Unalima nini?
Ni mahindi na mihogo.
Mahindi na mihogo. Na ni shamba la kwako, unamiliki wewe na mume wako ama ni unakodisha?
Hilo ni yani tuseme nilipoolewa nimekuta hayo mashamba.
Kwa hiyo mnalima.
Kwa hiyo tunalima saizi tumelima eka 1.5 ya mihogo.
Na mkivuna mnafanyaje? Mnauza au ni kwa ajili ya kula chakula?
Ajili ya kula familia, tukiuza familia zitaenda wapi?
Joyce, umeolewa?
Nimeolewa,
Na uliolewa lini?
nina miaka 15 ndani mwangu.
Kwenye ndani ya ndoa. Kwa hiyo uliolewa ukiwa na miaka mingapi unakumbuka?
Mimi nilikuwa na umri kama miaka 18 hivi.
18 ulipoolewa.
Kwa sababu nikijiona umri niliozaa huyu nilikuwa mdogo.
Amesahau eh? Sawa sawa. Na kabila lako?
Mambwe.
Mambwe. Sawa sawa. Na hapo unaishi na mume wako? Na ni wenyeji wa eneo hili? Hapa hapa Nkasi wote wawili. Sawa sawa. Na tumefika hapa kutaka kufahamu namna ambavyo ulijifungua Faraja.
Ndiyo.
Na ni tukio ambalo si la kawaida sana.
Ndiyo.
Unakumbuka ilikuwaje?
Yaani mimi ninavyokumbuka, uchungu nimeugua muda wa saa 2 asubuhi. Nilivyougua kwa kweli nikashika ndoo, nikaenda.
Ilikuwa ni siku gani hiyo? Unakumbuka?
Baha, ilikuwa siku gani waliponileta kule?
Ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 5.
Tarehe 30 mwezi wa 5.
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi.
Ilikuwa siku ya Jumamosi.
Jumamosi.
Uliamka asubuhi?
Nilipoamka asubuhi nikashika ndoo kwenda nyuma huko ndiko tunachota maji kwa jirani. Kwa kweli ndipo uchungu ulinishika hapo hapo. Kumbe nikanyenyela kwenye uso, jirani akaniona huyu hapa. Akasema wewe hivi unaumwa? Na mimi nikasema naumwa. Naumwa. Tukawa tumecheka naye. Kwa kweli nilishinda na uchungu huo. Nikawa nimepikia
Kuanzia hiyo asubuhi.
Muda kama huu nimepika, nikasema nipike watoto wale. Kwa kweli nikiugua hapa watoto watakosa kula. Nikawa nimenunua mboga, samaki, nikawa nimekuja hapa nikaanza kupika.
Samaki ulinunua wapi?
Nilinunua sokoni.
Ulienda mwenyewe? Wakati huo unajisikia uchungu?
Uchungu ulikuwa bado, ulikuwa bado hujakolea. Ndio ulikuwa umenianza. Kwa kweli nikawa nimefanya nini? Nikawa nimeanza kupalua samaki pale.
Tayari?
Nikawa nimeanza kupalua samaki pale, nilivyopalua nikamaliza, nikatenga pamoto. Na uchungu wangu hivyo hivyo kikiuma najikakamua kama mwanamke. Kwa kweli nikapika, nikamaliza, nikawa nimeenda wapi? Nikasema nywele hizi nikiugua sana hapa, nywele ni mbaya. Nikawa nimeenda kwa nani? Kwa wifi.
Binti yako alikuwa yuko wapi?
Huyu sana kana bibi yake.
Aha. Na mume wako?
Anakaa na bibi mume wangu alikuwa shamba. Kama sasa hivi venye anakaa huko kuna kuku na vitu viko azalani azalani kama nani miogo zenalisha amenya, kumbe ndivyo alishabaki navyo shamba. Tulikuwa wote huko kwetu nikahama nikaja huku sababu ya hali yangu. Na hapa tulikuwa tunakaa na mama mkwe hapa. Mama mkwe alipata matatizo kidogo, mtoto wake alikuwa anaumwa. Kumbe ikabidi wakampigia simu na Manyele akawa ameenda. Kumbe nikabaki hapa peke yangu. Na mama alikuwa shamba. Kaka yangu ndo huyu hapa naye alikuwa shamba. Kumbe hapa nilikuwa peke yangu.
Kumbe hapa kutegemea watu kuugua, niende kwa majirani na wifi zangu pene wakomu. Kwa kweli niliugua asubuhi hiyo, nikawa nimetenga mboga nikamaliza, nikawa nimepika ugali nikala. Nilivyokula nikaenda kusukwa kwa wifi yangu Mama Sele, nikaenda kumwambia wifi, mimi naumwa nisuke, maana mnavyojiona hali yangu itakuwa mbaya bwana, kumbe nisuke nywele ni mbaya hizi. Wifi akasema kwamba kumbe subiri nifanye nipike. Akawa amepika pale wifi, nikamsubiri nimekaa. Alivyopika akamaliza, nikawa nimekaa. Wakanifumua nywele, nikaanza kusukwa. Wifi akanisuka nywele hizi zenye ninazo hizi, akawa amemaliza. Kwa kweli nilishinda nao uchungu mpaka jioni saa 2. Ilivyofika saa 2 kwa kweli usiku.
Usiku.
Kimezidi. Nikarudi hapa nyumbani nilivyosukwa nikamaliza. Kumbe nikashinda nao usiku huo, ikafika saa 3. Ilikuwa ni saa 3 ya saa 2 ya usiku, ikawa ni saa 3. Saa 3 hiyo mpaka saa 5. Saa 7 kwa kweli ndoa wifi mmoja, wifi yangu akawa amekuja na majirani zake, pene alishapanga pale nyumba. Akawa amekuja, wifi vipi? Mimi nikamwambia wifi, vene kumekuwa usiku hivi si unanipelekaga, unaona hali yangu mimi kuugua ni usiku ndipo kinazidi. Ala wifi, kumbe unaonaje tukubebe kule kwangu, tukiona dalili imezidi tukubebe. Nikasema hilo umetoa ni swali nzuri tu, kwa sababu humu niko peke yangu. Wakawa wamechukua nguo, nilikuwa nimejiandaa kuweka mdishi, wakawa wamebeba. Wakanibebesha, nikawa nimeinuka hapo, mlikuwa watoto watatu, huyo wa miaka 13 ndo alikuwa na mtoto mdogo hivi na kengine kene kanasoma hapo. Kumbe wakabaki humo, tukafungia mlango, tukamwamsha ule mkubwa ndo akaja kulala kwa wenzake. Kumbe tukawa tumeenda. Kufika kule kwa wifi nikaanza kutapika. Nikalala, wakanitandikia godoro. Kufika muda wa saa 11 hivi,
Alfajiri.
kumbe ndo wakanibeba twende, kwa tumeinuka. Kafika pale, kwanza nikaanza kutapika hapo hapo. Walivyonipa chai nikatapika. Kutapika tu nikawa nimerudi kulala. Nilivyorudi kulala ikabidi moyo ukacheua tena nianze kutapika. Kwa kweli niliinuka nikatapika kama mara 3 hivi. Wakawa wameniambia vipi, nikasema tuendeni hapa, ninaona hali yangu kama kimezidi sana. Lilopo hapa tuendeni. Wakawa wamenikubali, wakawa wamenibebea vitu vyangu, dishi, kwa tumeenda hospitali. Kufika karibu na hospitali pale pene geti pale, ili ndio tuingie. Uchungu na kwene umeenda hospitali hapa hapa ya kwetu hii.
Hospitali gani? Inaitwaje?
Uchungu
Unajua jina? Jina unalijua?
wala silijui inaitwaje bahawa?
Aha, sawa sawa. Endelea tu.
Kwa kweli nilikosa nikafika pale kwenye geti kwa tumenani uchungu, wifi akaniuliza, wifi bado kinaendelea tukuingizage? Mimi nikasema wifi, kama uchungu umekata mwe kama maajabu haya. Wifi akaniambia kwamba lilopo hapa wifi ni kushauri, kama unaona uchungu umeacha tuende kwa bibi, ndiko kikakolee vizuri kule, uchungu upambe moto. Na ni kweli kule chini kwa karibu na belidi pesa 2,
Kwa bibi yako wapi? Bibi yako mzaa nani huyo?
mzaa mama mkwe, bibi yao na wa mzaa mwana mume wangu. Kumbe nikawa nimesikia tuendeni. Kwa kweli nimeona kama kimeacha usiku huo we.
Usiku huo ukaanza kwenda.
Kwa kweli tukawa tumeenda tukakaa kule. Ikabidi nikafika pale, wifi akamwamsha, bibi bibi bibi, mwe nini na nyie vene simkolechi? Kama amefoka hapa, nini na nyie usiku huu? Akasema kwamba naumwa mimi naumwa. Akamchekesha bibi yake. Akamwambia ni huyu hapa tumemleta mjukuu wako wa kwa Barafa.
Anaumwa. Anaumwa nini? Uchungu. Kwa kweli pale tukaingia ndani, kanitandikia godoro. Nikawa nimelala, kulala. Kabidi pale nikamwambia bibi, nataka nitapike hapa. Utapike? Bibi akawa ametoka nje na kibati akazoa mchanga. Nikatapika pale, nikatapika, nikamaliza, ikabidi nikarudi. Nilivyorudi pa kitanda, nikalala. Nimelala ubavu. Tena moyo ukawa umegeuka tena, nikamwambia bibi, nataka nitapike tena. Bibi akawa ameninani, akawa ameniambia tapika tena hapo hapo, tutavizoa baadaye. Ikabidi mkoloe chini, nilivyotapika nikamaliza. Akasema hiki kimezidi. Mwe, kwanza nimpime huyu. Kama nani, akaniambia kwamba lala.
Akakupima bibi
Akawa amenipima kama wanavyotupimaga na hospitali. Kwa kweli bibi alivyonipima kama mara ya tatu hivi, ndo akaniruhusu nendaga hospitali, hapa nimeona tayari.
hospitali.
Ala, mimi mwenyewe nikasema kwa kweli hii dalili umu mpaka nilianza hivi dalili ya kutetemeka. Nikasema
Unakumbuka ilikuwa saa ngapi hiyo?
sasa hii muda ule ninavyoona ilikuwa ni saa 12 hivi ya usiku. Kulikuwa kumeanza kubainika.
Asubuhi.
Nikawa nimenani akawa ameturuhusu, tukawa tumenyenyua dishi. Kufika pale hospitali, tukaingia safi tu. Tukafika mle tukakuta nesi ana watu kama hawa watatu, mmoja ndo kati yetu ya watatu, mimi ndo alikuwa watatu, mimi ndo wa nne. Ikabidi yule watatu ndo alikuwa amejifungua. Ndo wifi akamuuliza kwamba nesi nimtandikie wapi? Akasema kwamba mtandikie hapo penye kitanda niko tumemtandikia, ngoja nimmalizie huyu. Akawa amenitandikia pale, akamaliza, nikawa nimepanda. Nikalala kwenye karatasi. Kwa kweli nilivyolala, nimelala hapo uchungu kapamba moto sasa. Kwa kweli mimi mwenyewe, kwa maana nishazaa watoto 7, ninajuaga jinsi vile kinakuaga.
Kinakuwaje?
Mambo ya kusema kwamba hapa kimesogea nimuite nesi. Ndivyo nilikuwa nafikiria, nikasema hapa tayari. Ni uchungu umepamba moto hivi, hapana kimesogea. Sasa kidogo nimuite nesi. Kwa kweli nilikuwa najiona hapa mtoto karibu atoke, ngoja nimuite. Kwa kweli mama nesi amemaliza kazi kule, amekaa kwenye kiti kama kaka alivyokaa hivyo. Anabinya simu, ananisubiri mimi pale nimuite. Kweli kilichotokea na mimi nilikiona maajabu kwangu. Nikawa nimeona kitu kimevaa kanzu nyeupe kama karatasi hiyo. Kimevaa, yani kimevaa kote, kimevaa kote. Kweli kilipokuja pale, kweli niliona bumbuwazi nikakosa pale. Kweli kilivyokuja vile, kikaniambia piga mazoezi. Nikasema kwamba nipige mazoezi, mbona hapa nimetoka na natembea tembea humo humo ni vyumba. Nipige mazoezi ya nini? Nimechoka miguu. Na hapa ninavyojiona nataka nitoe mtoto. Ehe, niinuke kwa nini nimuite nesi pale aje nizalishe? Kikaniambia kwamba wewe ondoka. Navyo yani kinasema mimi nikajua kwamba nesi alivyokaa karibu na mimi ameshasikia.
Kwa sauti.
Nikawa nimeinuka. Kuinuka kwenda kupita pa nesi pale, nesi akaniambia kwamba unaenda wapi? Na mimi nikasema nesi, kuna mtu ananiambia kwamba niondoke pale. Haujamuona? Akasema kwamba mimi sijamuona. Kwa kweli nimefanya nini? Nikatembea kidogo, nikatembea. Sasa kidogo tukawa tumekumbana nacho. Si nilitembea nikazunguka kwa hao wanaopasuliwa wamelala kwenye chumba hiki. Kumbe ndiko nikakikuta sasa kule. Kikawa kimeshatangulia, kumbe kikaja hapa kwenye chumba hiki karibu na mlango utoke.
Hicho kitu.
Kikawa kimenishika sasa mkono.
Wewe ulikuwa unakiona ni mtu au ni kitu gani?
Tuende. Yaani pale mimi najua ni binadamu. Ila mimi nilikuwa nafahamu kwamba huyu itaweza kuwa ni dokta, ila dokta sasa mbona wavaagi hivi paka kwenye miguu kanzu? Hawavaagi hivi sasa watavaaje hivi? Kwa kweli ndipo.